Tuangazie soka. Soka tunatoka katika ulingo wa kinadada, kwani pale Ulinzi Starlets vipusa wale wa majeshi ndio mabingwa watetezi ambao waliweza kutetea taji lao la kombe la FKF, mtazamaji, wikendi nzima katika mechi ambayo iliweza kuandaliwa katika uga wa Nyayo. Mtazamaji, hii ni baada ya kuwapepeta Nakuru City Queens katika mechi ya fainali 3-1. Mtazamaji, Masi Airo akiweza kufunga mabao mawili huku Nedi Atieno akiweza kufunga bao la tatu na la ushindi akiwapa pale majeshi hawa vipusa, mtazamaji, taji hilo kwa mara ya pili. Katika muda wa kipindi cha pili, mtazamaji, tuliweza kushuhudia Maslin Wafula akiweza kuwafungia wana Nakuru City Queens, mtazamaji, bao la kufutia machozi. Ulinzi basi waliweza kwenda nyumbani na hundi, mtazamaji, la shilingi 500,000 kama zawadi ya kombe hilo, na pale nambari ya pili ama nafasi ya pili naona pale Vincent Okinda anacheka, lakini sawa tu. Nafasi ya pili ambao walikuwa Nakuru, mtazamaji, wakiweza kwenda nyumbani pale na shilingi 250,000, mtazamaji. Katika mechi nyingine ya kusaka nambari 3 na 4 tuliweza kushuhudia Kibera Soccer Ladies ambao ni wanatoka divisheni ya kwanza wakiweza kuwazaba Kisumu All Starlets mabao 4-2 kumaliza katika nafasi, mtazamaji, ya tatu. Kunao nao Kisumu All Starlets wakimaliza nafasi ya tatu. Hawa wawili ambao ni Kibera Soccer Ladies waliweza kuzawadiwa pale, mtazamaji, 200,000 huku naye Kisumu All Starlets akipata alfu pale 100, mtazamaji, kwa ajili tu ya pale mashindano haya ya kombe la FKF. Tuweze kusikiza semi za makocha pande zote mbili, Ulinzi Starlets na upande wa bila shaka Nakuru Queens.
Aliandaliwa pasi masuma.
Walikuwa pakuwa na mshindi mmoja ambapo imekuwa ni Ulinzi Starlets. Kidogo alituwahi mapema kwa magoli za mapema. Pia tuna congratulate kwa kazi mzuri. Next time pia iko tutang'ang'ana pia. Kidogo mimi mgeni kwa ligi ya wanawake. Nimelearn a lot, so next season I think we'll have a good team. A lot of things tumepata, positives and negatives. So good learning process from me also and my girls, they are new to this league. So next season we'll have a good team. Kidogo kwa sasa saizi wameshapata some wamelearn kidogo from the league. It's a very long journey for them being first timers. So tutabakisha mbili tatu ambapo tumelearn from this league. So mazuri tutakuja na good team itakuja next season.
Tulikuwa tumejipanga mzuri kwa sababu wakati tulipoteza chance ya league tulijua hii ndio nafasi pekee yake tunaweza pata kikombe tupeleke nyumbani. So hii ilikuwa nafasi muhimu na tulikuwa najua lazima tushinde. Attention, lakini sometimes in football unapata kuna hizo moments na opponent alipata moment yake na aliweza kuitumia, lakini pia tuli learn from that na tukaweza kujimanage na kurudi kwa game. Tulikuwa tumejipanga mzuri kwa sababu wakati tulipoteza chance ya league tulijua hii ndio nafasi pekee yake tunaweza pata kikombe tupeleke nyumbani. So hii ilikuwa nafasi muhimu na tulikuwa najua lazima tushinde. Haikuwa tension, lakini sometimes in football unapata kuna hizo moments na opponent alipata moment yake na aliweza kuitumia, lakini pia tuli learn from that na tukaweza kujimanage na kurudi kwa game.
Starlets ya aina gani?
Sahii tume win cup mara ya pili, lakini kuna cup moja hatuja win na next season we are going for it. That is the Premier League Cup. Hiyo ndio only cup sahii tumebakisha. Hizi zingine zote tumeweza kumanage kuwin.
Venye nilikuwa nadhania. Sijui ni wali switch off kwa sababu jana kidogo tulisema ati hatuna pesa na zoezi ya jana asubuhi hatukufanya, tulifaa tushake kidogo ndo tusafiri. So unajua walienda manyumbani tena nikawa assemble kwa sababu niliambiwa kuna kitu imepatikana. Alafu unajua pia tumesafiri usiku tukafika saa 11 asubuhi. Unajua rest pia is a weapon. So at least unaona kidogo tuli kwa ligi kuu Premier League tulikuwa pia tumeenda relegation. Hiyo ni kusema tulikuwa with a very bad ending. So we have to go back to the drawing board, alafu tuangalie kuna changamoto gani na yapi tunafaa tufanye. Tumeanza ku lose focus wakati tumefungwa games tatu za league match. Hapo ndo tume lose focus kidogo, na target yetu ilikuwa finali kwa sababu tuliangalia fixture yetu venye iko, na nikamwambia wanadada lazima tujitume. Na unajua hii timu ya wanadada Ni wewe na mimi ndio tutafanya waendelee mbele, kwa sababu tuna changamoto, kwa sababu kuna wengi wanatoka mbali, so wali lose hope katikati hapo. Ukiangalia si tunafaa hatufai tukuwe tunashindwa hapa, but again lazima turudi chini tuangalie ni yapi tunafaa tuyafanye. Alafu pia ni mzuri pia tukitafuta wafadhili, kwa sababu it's expensive. At the end of the day pesa, mpira ni pesa, huwezi run mpira na mdomo. So at the moment ukitaka result you have to give out. So lazima tuangalie tutaanzia wapi, kwa sababu si timu ya kukaa pale Division 1. Tuna hope next season tutaingia tena Premier League. Itabidi tuanze kutembea. Tutaona mageuzi kidogo, kwa sababu kwa kidogo tuna football pia ni depth. Ukiangalia hatuna depth. Kwa hivyo itabidi sasa sisi kama ofisi na wakufunzi tuanze kuchangamka, tutembee mpaka kule mashinani, tutafute wachezaji ambao watatusukuma, kwa sababu hao wenye tuko nao si wa kucheza Division 1. Kama tunaweza maintain next season bado tunaingia Premier League kwa sababu ni wazoefu, so ni kuongeza tu plus. Na pia niliwaambia ni kwa nini wewe umepatiwa first 11, nimekuamini, nimekupatia game ucheze, ukashukisha team, mbona sasa mimi nikutoe uende kwa timu nyingine? Irudisha timu penye ilikuwa, alafu ndo sasa uache wengine pia waendeleze pale penye walikuwa wamefikia.
Lakini haijakuwa rahisi, pia imekuwa ngumu. Naona maybe challenge pia wamekuwa na challenge ya kusafiri, nasikia walitoka usiku kufika hapa asubuhi, maybe hawajapumzika poa, maybe wangepumzika poa ingekuwa game poa kushinda zaidi. Ukiangalia first half walianza poa wakashinda, maybe fatigue ndio imekuja kaingia na maybe tukachukuliwa advantage. Lakini timu poa, so naweza sema tu wakipata wafadhili pia sisi tukipata bole wa wasichana itakuwa juu sana, itakuwa zaidi. So tutaomba tu wafadhili wenye wanatuona, wenye wanatusikia, angalau wakuje tu kwa ligi watusaidie. Naweza sema tu pande ya wafadhili ndo talia tu zao sana, cause ukiangalia games tulifika late, tulifika almost 20 minutes to kick off. Kufika hapo kidogo tumechoka, kukula chakula vizuri, so tunaomba tu wafadhili. Hiyo ndio imetuangusha sana, cause tungekuwa nayo, tungekuwa na early preparation, maybe tungelala huko, tungekaa tuko fresh. Opponent wetu unajua walikuwa kwa kiwanja, wao wako karibu, ni vile sisi na Kisumu imefanyika, advantage imekuwa kwetu, so style ya sana, lakini nasema tu tupate wafadhili itakuwa poa angalau. Lakini hii mwaka tukiangalia imekuwa poa kushinda last year, cause kuna win mpaka ya number 1 mpaka number 4, so imekuwa poa. So tutasema tu endelee hivyo, maybe next time ifike 1 million itakuwa sawa. Tatu tukishinda tatu tutakuwa tushapata promotion, na ni game ngumu zimebaki, tumebakisha number 2, number 3, number 6, so lazima tushinde hizo team. Lakini sasa kitu nzuri, wote wanakuja nyumbani, tutakuwa na home advantage ya fans na hizo vitu zingine zote. Maandalizi tunaendelea angalau kuongea na wachezaji, hata kwa Kisumu tumepata watatu, tumeongea na team wao, tunaendelea kujadiliana. Tuliona wawili Nakuru, tunaendelea tu kujadiliana. Gaspo tumeona mmoja, tunaendelea tu kujadiliana tukiongea, tukiamini tutapata mfadhili mbele na tuko na timu poa. Lengo letu kubwa ni kujaribu kucheza CAF Confederation, so tunajaribu sana, tunafanya kila juhudi angalau kila kitu kiwe sawa.